Bwana Yesu asifiwe. Hebu yako yae. Akina mama hai, vijana TV, Gen Z, wazee, warembo nyuma. Kwa wale wanijui, mimi ndio naitwa Mose Baba. Au ukipenda sana mimi naitwa Mr. W W W W. Mimi ndio kiboko ya wakora, wajanja, wezi na wafisadi wanakula mali ya Busia kwa. Kwanza kabisa nimekuja hapa kusema pole kwa familia hii ya mama. Pia vile vile Biblia inasema binadamu anapaswa kuishi miaka 70 tu, lakini kwa wenye nguvu wanakula mpaka 80 plus. Kwa hivyo mama amekula 88 yake, wacha Mungu aiweke roho yake mahali pema penye wema, tutakutana naye baadaye. Ya pili, wakati nilikuwa nakuja, iko ndugu yetu mmoja, mtoto yetu ambaye ni majority leader wa Nairobi, anaitwa Mheshimiwa Peter Imwatok Eporoto Kinyena. Eporoto Kinyena aliniambia nije hapa kusema pole kwa familia hii, na akaniambia nikifika hapa mpokee pole zake. Mmepokea? Mmepokea salamu yake? Ameniambia nikija kulia hapa nilie na shilingi 20,000. Mimi pia nasindikiza vile vile na shilingi 2,000. Ya mwisho, watu yangu, siasa sisi hatupigi, lakini leo nataka kusema ukweli. Lakini mimi leo hii kwa sababu hapa wamesema siasa hapana. Unajua Busia County imekula zaidi ya miaka karibu tatu na nusu, tatu. Ukisabua pesa imekuja Busia County kufikia sasa hivi inaingia zaidi ya bilioni 21. Ukiangalia kaunti zingine kama Trans Nzoia hapa wamama wanapewa gases. Juzi nimeona Irungu Kang'ata ameleta mashini trailer ya dialysis. Sasa hakuna kwenda hospitali, inateremka tu. Ukiangalia Gladys Wanga hapa amejenga jenga hapo vitu mingi mingi. Natembea hapa mambo yake ni mzuri mzuri. Aliyeroga Busia County ni nani? Ndio maana tunasema ukiangalia utendakazi wa Busia ni mbaya. Kwa hivyo kwa upole 2027 nataka tuambie Paul Nyongesa Otuoma Riswa. Otuoma Riswa. Otuoma
Riswa. Asante sana.
Haya, asante kwa mchango wake.